By you referring me by the name that I was assigned at birth, you are giving me mental hiccups.
Sema kweli.
Yeah, I don't like that.
Sorry. Hiyo Ah, sorry.
It's okay.
Hiyo sijataka jamani.
It's okay.
Sijataka. Sijataka. Mi nilijua it doesn't matter for you. Yeye anaandika nini? Sijataka. Dali Musa, swali langu lilikuwa lingine. Sasa hivi ambapo umesha badilisha, you are in that gender that unajifeel comfortable. Ulishawahi kukaa nje ama ukatembea nje ukahisi labda watu wanavyokuangalia ukajihisi uncomfortable ama ukajihisi in any way, or you are so comfortable that you feel you are happy now? Yani ukitembea unasema I'm happy, you feel comfortable, usikii kitu chochote, hata no aibu, no chochote.
Okay, unajua Ika, transitioning is a journey. Na hiyo kwa kujibadilisha lazima kwanza wewe mwenyewe ujikubali. Lazima you have to have that keyword of self acceptance.
Yeah. Kweli.
Na wewe mwenyewe ukiwa na hiyo self acceptance, trust me you, hakuna mtu atakubabaisha.
Hapo nimekuelewa. Jamani, kama kuna any questions, N Black alisema can I ask a question? Yeah, unaweza ukauliza N Black. Unaweza ukauliza any question, unaweza ukauliza. Ukiona sasa hivi nani Dali Musa umekuwa na ile agenda ambayo nayo that is perfect for you. Na sasa hivi huna shida and you feel comfortable, si ndio? Hujawahi, kitu gani ni tofauti kwako wewe na watu wengine? Ama ukikaa unaweza ukasema una tofauti gani na watu wengine?
Sija kuelewa meaning.
Yani sasa hivi ukikaa, kwa kuwa sasa hivi umeshapata ile gender ambayo you are comfortable in it. Hujai kujihisi kwamba una tofauti na watu wengine. For you now you feel the same like everybody. You are okay. Kwa sababu kuna watu wengi wanasemaga before hawajafanya hizi gender transaction huwa wanajihisi tofauti sana. Wanajihisi, yeah.
Point of correction, Ika, transaction ya pesa.
Hizi wanahitaji kwa jamani kwa Kiingereza kujitoa kwenye one gender kwenda kwenye another gender.
Transitioning.
Ah, yeah, that one, yeah.
Yeah, transitioning. Sasa uliza swali yako.
So kuna watu kabla ya hiyo nani kupitia mambo yote huwa wanasema wanajihisi tofauti sana kwenye dunia, yani wako tofauti sana. So swali langu ni wewe sasa hivi umeshajipata and you are happy. Do you still feel unajihisi bado tofauti au now you are very okay?
No, I'm okay like any kama binadamu tu yoyote.
Yeah, hiyo ndo swali langu sababu wengi huwa wanasemaga yani hata wakiamka asubuhi mtu anajihisi yani hayuko sawa kabisa. So swali langu ndo hilo, yani sasa hivi ukiamka you are good, you are okay, you are happy. Yeah, that is good.
Unajua Ika, it depends, ha?
Yeah.
Huwa ina depend. Unaona, excuse me, alhamdulillah. Unaona before uchukue uamuzi wa transitioning, ha?
Yeah.
Kwanza lazima umwone daktari akucancel. Akucancel namna gani? Yaani uko tayari kusafiria katika huo usafiri umeuchagua?
Yeah.
Ya?
Yeah.
Na mi utanisamea vitu vingine sijui kuelezea Kiswahili.
Aenda tu kwa Kiingereza, kama kuna mtu nitaeleza kwa Kiswahili. Mimi mwenyewe hapa napata tabu kidogo hii maneno yote kuyajua vizuri.
Oh, sawa sawa.
Nakoseaga.
Yeah.
Ndio maana nakuwa makini.
So unajua in this journey of transitioning, kuna three types of transitioning. Transitioning has three sectors. Kuna moja, kuna social transitioning. Two, kuna medical transitioning. Three, kuna legal transitioning. Legal transitioning ni ile sasa umefanya name change. Eh? Umebadilisha jina lako, ya, umebadilisha jina lako kutoka lile jina ulikuwa umezaliwa nalo ukiwa mwanamume, right now you've transited to be a woman, kuna ile, there's that name,
Unabadilisha kila. Yeah. Hebu niandike hilo neno kabla baadaye sijalisahau.
kuna lile jina, your preferred name, so unaenda kubadilisha.
Yeah.
So ukibadilisha jina, say, let's say from Ali to Zainab, so serikali inatambua, so serikali, the government recognizes you, there is Zainab in this country.
Yeah, nimeliona swali lako.
Unanielewa? Haya, social transitioning ni ile sasa unabadili mienendo yako, kama your wardrobe, you change your wardrobe. Kama ulikuwa unavaa mwanaume, now you start putting on your dresses, you groom yourself, you start plaiting your hair, you do your nails, yeah, you do your makeups.
Yeah.
No, that is social transition.
Yeah.
Now, medical transitioning, it's whereby you go and see a doctor. That doctor is called endocrinologist. You go and see that doctor, anapima hormones zako kwanza to know kama uko na more of estrogen ama uko na more of testosterone. So yule doctor atajua atakuandikia dawa gani za transitioning.
Yeah.
Those are called hormones.
Yeah.
So ukishachukua hormones, unaingia kwa kitu inaitwa HRT. HRT is hormonal replacement therapy. So hizo dawa zinasaidia zile hormones za kiume zinakuwa suppressed
Yeah.
and you start producing the estrogens, ambazo hizo ni hormones za kike.
Yeah.
Yeah, you start, so unaanza kuwa na womanly features, you start having a soft skin, hizi facial hairs zinakuwa,
Ondoka. Yeah.
yeah, zinaondoka. What else? You start having developing fat, easy boobs.
Yeah.
Yeah, you start growing boobs.
Yeah.
Yeah, so that's medical transition. Alafu kuna in future, if you still want to go and have surgery, lazima kwanza utakuwa umekunywa hizo hormones for you to go to a doctor to conduct the surgery. Manake for the doctor to conduct the surgery, lazima those genital muscles, they have to be, zinafaa zikuwe ndogo kabisa, zinakuwa redeemed. Yeah.
Sawa, nadhani guys mmeelewa eh? Yeah.
Na before you go for the surgery, bado lazima uende for counseling. You have to be counseled kwamba for you to go for that surgery, there's no going back.
Yeah, lazima ujue, lazima uambiwe, yeah.
Yeah. Na mtu akifanya hiyo, na mtu akishafanya surgery for her to become a cisgender woman, so wanatoka katika ile level ya kuitwa transgender, wanaingia to another typology ambao they are called transsexuals.
Yaani hizo lazima niziandike kabla sijazikosea. Kuna mtu hapa chini nani ameandika Official K2 anasema kwa sababu amesikia hujapenda nilivyokuita ile jina la zamani. So anauliza kwenye cheti ushabadilisha majina ama bado watu bado wanakuwa wanakutambua kwa jina lile kwenye cheti?
Mimi I've changed my ID.
Kila kitu. Yeah.
I've changed my ID, but it's still a process. I'm still undergoing changing my passport and my driving license. Na bado pia I'm still under process with Safaricom to change my before name to my current name.